Akizungumzia tukio hilo, msaidizi mkuu wa kitengo cha uokozi na uzamiaji wa KMKM Hassan Al Himidi amesema chombo cha uvuvi kilichokuwa kikitumiwa na wavuvi hao kilipata dhoruba kutokana na upepo mkali na kubiruka. Amewataja waliofariki ni Ramadhan Saleh Ramadhan miaka 52 na Haji Ame Othman miaka 22, wakazi wa Bumbwini Kiongwe, huku wakiwasihi wavuvi kuchukua tahadhari za kiusalama ili kuepusha maafa.
Majira saa 7:30 mchana maeneo ya Bumbwini Kiongwe. Taarifa hii tumeipata kupitia kwa mkuu wa operation KMKM Kamanda Hussein Al Makame. Tukafanikiwa kuondoka Kibweni kama saa 9 kasorobo kuelekea Bumbwini Kiongwe. Tumeanza kazi ya uzamiaji ya kuzamua majira ya saa 9:30 mpaka saa 11 na dakika robo. Tumeweza kufanikiwa kumuona mtu mmoja ambaye kwa jina anaitwa Haji Ame Othman mwenye miaka 22, mkaazi wa Bumbwini Makoba. Tunawaomba wanapokwenda baharini wamerudi, wajitahidi wanapokwenda kutenga vyombo basi wawe wamechukua life jacket ya kuvaa, ili anapokuwa ameweza kutega chombo ashaweka nanga, basi anapochupa wasiwasi wa kuchupa kupandisha juu, basi awe ile life jacket inamueleza angalau asiwe moja kwa moja anakwenda deep.
Naye mwakilishi wa jimbo la Bumbwini Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf amewasisitiza wavuvi kuongeza tahadhari kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka husika katika shughuli zao za kila siku.
Kwanza niwapongeze sana kwa sana kabisa, shukrani zangu za dhati kabisa ziwaendee vikosi vyetu viwili hivi kwa juhudi kubwa waliochukua na kazi ngumu walioifanya, nawapongeza sana kwa kweli.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi kanda ya kaskazini Omar Haji Hamisi amewataka wavuvi kuwa na ushirikiano wakati yanapotokea maafa kama hayo ili kunusuru maafa zaidi.
Pale ambapo watu wanakwenda kuvua, basi wahakikishe kwamba wanafanya kitu ambacho kinaweza kikawasaidia katika kujiokoa.